CCM kimetoa wito kwa mamlaka ya mapato nchini TRA kuangalia uwezekano wa kubuni mpango maalumu utakaosaidia katika utoaji wa leseni hadi katika maeneo ya wilaya ili kusaidia madereva wengi zaidi hasa wa pikipiki kuwa na leseni, ikiwa ni hatua mojawapo ya kuboresha mazingira ya ajira kwa vijana na kuongeza mapato kwa serikali. Akizungumza wilayani humo, katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amesema wananchi wamekuwa wakihangaika na kupoteza muda mwingi kusafiri hadi makao makuu ya wilaya kwa ajili ya kupata leseni, hali ambayo ni kupoteza muda ambao ungetumika kwa ajili ya uzalishaji mali. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ameandaa taarifa yenye ufafanuzi zaidi.
Hawa ni baadhi ya vijana waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wakiwa mbele ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana wakati wa kuzindua shina la vijana wajasiriamali hapa wilayani Magu mkoani Mwanza. Lakini katika risala yao kwa katibu mkuu Kinana, vijana hao wakaomba kurahisisha upatikanaji wa leseni za udereva hadi katika ngazi ya wilaya.
Na serikali katika zoezi la usajili wa namba mpya za pikipiki, mzunguko unakuwa mkubwa na utata mwingi. Naomba serikali kutoa mamlaka katika TRA ya wilaya kuliko kwenda mpaka Mwanza.
Na mara baada ya kufungua shina hilo, Kinana akatoa wito kwa TRA kurahisisha utoaji leseni hizo na si kwa kuisha katika ofisi za mikoa pekee.
Hawana muda, saa 24 wanatafuta riziki yao, alafu mtu anawaambia njoo ofisini Mwanza. Akifika ofisini mara ana shughuli, wanatafuta hela, si waje kwa watu ambao wenye hela wanaotaka kulipa hela zao. Sasa kila mtu afunge safari aende Mwanza kwa TRA.
Akiwa katika mji wa Magu, mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo akawahakikisha wananchi kuwa agizo hilo limeanza kufanyiwa kazi.
Nilipata nafasi ya kukaa na meneja wa TRA wa mkoa pamoja na mkuu wa usalama barabarani RTO wa mkoa pamoja na RPC. Tumekubaliana baadhi ya mambo, na katika maelekezo yangu nimemwambia wiki moja tutengeneze program maalum ya kuwezesha leseni hizi kutolewa kula ambako vijana hao wanafanyia kazi zao.
Kama ni hivyo, sasa ni kazi ya serikali kurahisisha maisha ya wananchi na si vinginevyo.
Kazi ya serikali ni kurahisisha maisha ya wananchi, sio kufanya maisha ya wananchi kuwa magumu. CCM mnayojua mimi sio kuja hapa na kusema unajua CCM mmefanya kazi sana. Sawa, mmefanya kazi, lakini mna mambo mengine ya ovyo.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Magu.